Yes, inakuwaje? Ni Mr. T Tamo tena kwenye mic ya Neo TV. Kama unavyojua, ukiniona mimi umeiona Buja Movie, ukiniona mimi umeona Kitaa, na ukiniona mimi umeiona kwa nini. Basi siku ya leo ninaenda kwanza upande wa Buja Movie, niko na mwigizaji ambaye anajigiza filamu nchini Burundi. Tunataka tupige naye story kutokana na filamu nzima za Burundi. Basi la kufanya ni aje, usikose kusubscribe channel yetu ya Neo TV, panakuja alama kengele, bonyeza hapo leo wa kwanza kuwa napata vipindi vyangu vyote pamoja na Mr. T, na nyuma kamera naye mkali wangu Mr. King Lucha. Karibu sana. Yes, kama nilivyokuambia kwamba ninaye hapo mwigizaji wa filamu na anazidi kuigiza filamu vizuri sana, na ukitazama kwa upande mwingine kwamba ameshawahi kufanya kazi nyingi na hizo kazi ziliweza kutambulika kama Nabii Ezekieli. Tuliweza kumuona alifanya mambo mazuri sana na aliweza kuonesha uwezo wake katika swala zima la uigizaji. Kwa hiyo nisikuchoshi, acha mara moja tubonge naye uweze kujua anaitwa nani. Mambo vipi bro?
Fresh.
Uko poa kabisa yani.
Mambo cool. Ndio.
Nyama.
Mtu mbaya yani. Mdudu.
Vizuri sana. Yeah. Labda ungeniambia kwanza uweze kutambulisha jina lako, unaitwa nani, alafu na upo sehemu gani ambazo unapatikana kirahisi?
My name is H Promoter. If you want to call me Herment Rich.
Marish.
Naishi Kamenge, barabara 9. Ndo nyumbani hapo.
Yeah. Na tukiingia labda kwa upande mzima uigizaji, ilikuwaje ukajikuta kwenye swala zima la uigizaji?
Kutokana na kazi za uigizaji, kwanza nimetokea kupelekwa na brother wangu na nikafikia kupenda hicho kitu, jinsi watu wana act, nikajihisi kwamba na mimi naweza nikaweza vile kama wengine. Mpaka sasa nipo hivyo. Ndio hivyo.
Na toka hicho kipindi ulipogundua kwamba labda kupitia mkubwa wako ukajua kama wewe ni mwigizaji, kwa sasa hivi una miaka mingapi kwenye industry nzima ya filamu nchini Burundi?
Kwa sasa hivi kutokea nilipoanzia mpaka sasa hizi naweza nikahesabu kama na miaka 14 hivyo. Ya, na miaka 14.
Na katika hiyo miaka 14 umeona kwamba kuna changamoto nyingi sana ambazo umekutana nazo zikaweza kukatisha tamaa kabisa kuendelea kwenye filamu. Kati ya changamoto hizo ni changamoto ipi kubwa ambayo hata hadi sasa hivi ukikaa inakuwa sintofahamu katika akili yako?
Changamoto ambayo nilikuwa napata mara nyingi sana, unakutana tuna viongozi wa group wanatushurutisha kuweza kuchanga michango ya kuweza kushuti movie. Unakutana mtu unachanga pesa zako nyingi sana, unaitoa kwa moyo ili uweze kushiriki na wewe kwenye movie, lakini unakutana movie yenyewe ioni au shooting yenyewe huenda location au yani haipatikani. Ndio hiyo unakutana watu inatuponda, yani inatuponda si wenyewe, inatokea hivyo tu.
Na baada ya kukutana na hizo changamoto ambazo uliweza kukutana nazo, kwa hiyo ni kitu gani ambacho umejifunza sasa ili kuweza kukabiliana na hizo changamoto?
Kitu ambacho niweza kujifunza ni kujua wa viongozi ambao wako serious. Yeah, natakiwa nichunguze na ni kiongozi yuko vipi. Sio kila kiongozi wote ule ndo nastahili kushirikiana naye, hapana. Nastahili na inapaswa kwanza niangalie kiongozi yuko vipi na yuko vipi kwenye industry ya movie. Yeah, ndio hivyo.
Ya, na kwa upande mwingine ukitazama ndani ya nchi yetu ya Burundi kuna filamu nyingi sana ambazo kwa sasa hivi zinakuwa zikipostiwa kwenye ma TV online na kuna baadhi hata ya makomedi ambazo zinakuwa zikipostiwa kwenye ma TV online. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho umejifunza wewe kama mwigizaji kupitia TV online hizi ambazo zina trendi sasa hizi nchini Burundi kwa kupushi waigizaji wa filamu, waigizaji wa comedy?
Kitu cha kwanza mimi nime appreciate kabisa, nimependa hili swala maana wanatusaidia si wenyewe kututangaza nje ya nchi huko. Maana tukitizama haya mambo ya TV online yananifanya mimi kwanza mimi nijulikane, labda pengine nijulikane Kongo, Rwanda, Uganda na nchi zingine huko. Yaani kitu ambacho nakifurahia sana kuona wakubwa zetu walifikiria mbali kuhusu hili swala. Yeah, ndio hivyo.
Tatizo moja ni kwamba nimewahi kufanya interview na baadhi ya waigizaji wengi wanakuambia kwamba ma TV online wanawaponda sana, wanawatumia huku alafu wanawaambia kwamba wao washuti tu, waposti waposti, alafu mwisho siku hata ile hela ya sabuni huwa inakosekana. Kwa hiyo wakaonesha kile kilio chao. Kwako wewe ikoje?
Hiyo sio kweli, hiyo sio kweli. Maana kila mtu anachukulia kitu kwa gisi anavyokiona. Mimi kivyangu nilichukulia kwamba ni kitu kiko cool sana. Yeah. Wengine sijui labda walikutana na watu ambao wako serious, ila mimi nimepata bahati kukutana na watu ambao wako serious, Wananiita na kunifanyisha kazi, baada ya kazi inatoka hivyo na kitu kidogo nakiona hivyo. Basi hao ni maisha yao, mimi sihusiki nayo.
Tukitazama nchini kwetu Burundi kwa upande mwingine, labda tunakosa star kama vile star ambayo tunajua huu ni star Buja Movie, huu ni star fulani ambao bana actress mkubwa Burundi. Hicho kitu kwenye Buja Movie ni kama vile labda uwanja upo wazi, uwanja upo wazi. Yani mtu anakuja anatoa filamu, end of the day amezimika kidogo, tena akaja akazimika kidogo. Kwa hiyo kitu gani ambacho wewe kama umejifunza kama Rich ambacho labda unaweza kusema mimi natamani sana niweze kuja kuwa best actor wa Buja Movie wa kwanza? Kwa hiyo umejipangaje kutokana na hiyo issue?
Kitu cha kwanza nimekuja kugundua kama nilivyokuambia hapo awali, tulikutana na viongozi ambao wapo serious sana, wengi, baadhi wengi sana wako serious. Unakutana na msanii anajituma sana kuifanya kazi, lakini unakutana malipo ni madogo sana, na yeye kutokana na malipo kama ni madogo, unakutana na mtu anashindwa kuendelea tena, anashindwa kumwamini tena huyo kiongozi, na ana uwezo wa kufanya kitu peke yake ili ajitoe. Ya, unakutana ndio hivyo tu, watu tunashindwa kuwekeana na ni mikono ili tushikamane tufanye kitu kikubwa sana. Yeah.
E bana, real model, hakuna mwigizaji anayekosa real model kusema kwamba huyu ndio mtu ambaye namtazama. Mfano unaweza kusema mimi nataka niwe kama Kanumba, niwe kama Gabo. Kwa hiyo real model wako wewe ni nani?
Hapo utanifurahisha sana hapo. Labda mimi kivyangu sijamfikiria mtu yoyote ule. Najiamini mimi kama mimi, nataka nifanye ya kwangu, nilete, nibuni kitu cha kwangu na mimi yani waniige kupitia mimi.
Kabisa.
Yeah, sijawahi kuna ni kufikiria mtu wowote ule eti awe real model wangu. Wapi?
Baada ya filamu ya Nabii Ezekiel, tamthilia ya Nabii Ezekiel tulikuona ndani. Baada ya hapo tuliona katika filamu nyingine ya Kirundi moja ambayo ilipostiwa kwenye channel fulani hivi. Hiyo filamu, baada ya hiyo kitu gani ambacho kingine unakiandalia mashabiki wako?
Kitu kingine ambacho ninachokiandalia mashabiki wangu ni kwamba kazi zipo nyingi sana. Yani zipo stock, tunatoa moja moja ili tuweze kutangaza na sisi kama bado tunafanya kazi. Lakini nashukuru Mungu sana, tunapofika si pabaya sana. Tunazidi kutangaza kazi zetu na watu wanazidi kutufahamu polepole. Na imani kitu kizuri kitakuja tena mbele.
Vizuri sana. Basi neno la mwisho kwa mashabiki wako.
Neno la mwisho kwa mashabiki wangu, ningependa watuwekee nguvu sisi wa vijana wao na wasikose kuwa wanatutizama kwenye peji zetu Wandume TV. La itakuwa ni vizuri sana tukiwekeana mikono, tushikamane ili tuweze kusukuma nchi yetu mbele. Yeah.
Basi neno la mwisho kwa NIHO TV.
Kwa New TV kitu ambacho nachokiwaambia watu wasikose kufuatilia vipindi vya New TV. Ni kipindi kizuri sana. Pengine ni kipindi ambacho kinasukuma wasanii mbele, kinasukuma vijana nani mbele. Yani baba, mama, dada, kaka, usikose kabisa kusubscribe.
Semaje?
Hujanisikia bado? Wasikose kusubscribe channel ya New TV na waweke alama ya kengele hapo, na wasikose kushare na kulike na comment pia. Yani kitu kizuri sana na tutasukumana mbele.
Asante sana.
Asante pia.
Tuna imani tukikuita tena utatupatia nafasi.
Bila shaka nitakuwepo.
Asante.
Okay.
Eh bana, kama ulivyosikia huyo ni Mr. Rich, alikuongelea kidogo wapi alitoka na sanaa yake hadi hapa, changamoto zipi alizokutana nazo na hadi hapa haja katika nguvu, na nakwambia kwamba kuna filamu nyingi sana ndani ya store ambazo zinakuja soon. Kwa hiyo la kufanya ni nini? Sisi ni TV ya vijana, ikiwa na talent nitafute kwenye namba ya simu au ingia Facebook andika Tambwe Remi, ingia kwenye Instagram andika Tambwe Remi, utanikuta hapo, naandikie tu ujumbe, mimi nitakuja, tutazungumza na wewe. Sio kipaji tu cha movie, kipaji chochote kile ambacho unaweza ukatoa elimu kwa vijana wenzako au kwa jamii. Kwa hiyo nipo tayari kukuja. Basi la kufanya usikose kusubscribe kama alivyokuambia, share na comment, weka like hapo. Ukiwa na swali la kuuliza basi weka comment. Eh bana, nyuma kamera ni King Lucha ambaye ananifanya siku hizi bana na shy. Na asante sana.